Asante. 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 Ukirie injara tutharime rais wetu, ukirie injara tutharime wetu, ukirie injara tutharime, ukirie injara tutharime rais wetu, tumwire arotharimwa. Asante Your Excellency. Asante, tunakupenda sana. Karibu Meru. Niko na mambo matatu tu, Your Excellency. Kitu ya kwanza, mambo yangu ni matatu kama gavana wa Meru. Kitu ya kwanza, Your Excellency, wa Meru kwa miaka 3 tumehangaika na kutengana na kuchukiana na kusambaratika. Kazi yangu ya kwanza kama gavana wa Meru ni kuwaleta wa Meru wote pamoja. Watu wa Maua, mnataka tuungane kama wa Meru? Tuongee na sauti moja, tuitishe maendeleo kwa rais wetu tukiwa pamoja, tutetee miraa yetu tukiwa pamoja, tufuate rais wetu kama Wameru tukiwa pamoja. Akituambia right tunaenda right, akituambia left tunaenda left, naye akituletea maendeleo, pigia hiyo maneno makofi mazuri. Umoja wa Wameru, kwa sababu umoja, Mungu anaamurisha baraka na pia tutapata maendeleo kutoka kwa serikali kuu. Jambo la pili, Your Excellency, hapa Meru tuko na shinda ya ugonjwa wa saratani. Hapa Meru kila jamii imelia kwa sababu ya ugonjwa wa kansa. Your Excellency, tunakuomba pale kwa PPP programu yako ambayo inawaleta development partners, kuna program ambayo tulikuwa tumeanzisha. Former governor Mzee Kiraitu alikuwa ameanzisha mradi wa kuleta Cancer Research Center hapa Meru ya 1.9 billion, na tunajua hiyo button ni rais pekee yake ndio anaweza guza hiyo 1.9 billion ikuje hapa Meru. Wewe rais aguze hiyo button, aiguze, onyesha vile anatakiwa kufanya, aiguze, aguze, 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 finya hiyo button rais, finya hiyo button, finya hiyo button na Wameru tutapona. Jambo la pili, Your Excellency, kuna hospitali yetu ambayo inaitwa Meru Referral and Teaching Hospital ambayo imefika kiwango cha level 6 parastatal. Tumeanzisha mikakati kama County Government of Meru tukishirikiana na viongozi wote, utusaidie tupeane hiyo serikali kwa national government iwe managed kama Kenyatta National Hospital, ndio ile pesa ambayo tunaweka kwa hiyo hospitali tulete kwa Nyambene General Hospital, tupeleke Mikinduri, tupeleke Katheri, tupeleke Timau na tupeleke zile hospitali zingine. Hiyo bado itakuwa ikituhudumia, lakini wewe kwa sababu wewe ndio uko na mfuko mzito, ukitufandia hospitali ya Meru Teaching and Referral Hospital. Nebo kwenda tonenkera cibitari ira nene agiaka research center amekaira mbeca tuipeane kwa rais yetu. Public participation inasema tupeane hospitali yetu kwa national government, ndio hiyo pesa tuitumie kwa hospitali zetu ndogo ndogo. Ikura tokuringa cia public participation. Wale wanakubaliana na hiyo maoni, baba yetu achukue hiyo hospitali, wainue mikono juu. Mwananchi amesema, rais wetu. Jambo la tatu na la mwisho, jambo la tatu na la mwisho rais wetu, ni kwamba university rais ameongea kuihusu na amesema hiyo mambo imekamilika. Hata tuko na watoto wameletwa na KUCCPS ambayo ni parastato ya serikali, kwa hivyo hiyo kazi iko njiani. Jambo la tatu nikimalizia, kuna stadium inaitwa Maua Stadium. Maua Stadium, Your Excellency, serikali yako inaendelea kuboresha talanta za vijana hapa Kenya, Na tunajua hiyo juhudi unazitia Kenya yote na pia hapa Meru, especially Igembe region, kuna hiyo stadium inaitwa Maua Stadium. Instead ya vijana wetu wakuze talanta zao, ni maji iko kwa hiyo stadium. Tunajua stadium hii ni ya county, Your Excellency. Hatusemi kila shinda yote ni ya rais, eti kila shinda kubwa tunampelekea rais. Hapana, ingine ni yetu, lakini kiwango yetu ni kidogo. Tunaomba, mimi kama gavana nitaweka pesa kidogo ya kutengeneza hiyo stadium yetu, na wewe kwa sababu mfuko yako ni mzito utuongeze kitu hapo ndio tutengeneze hiyo stadium. Nikimalizia kabisa, nipeane hiki kipasa sauti kwa rais wetu, ni kwamba tunashukuru ulitusaidia tukawa kwa map ya Kenya kwa sababu ya kutuchukulia deputy president anaitwa Kithure Kindiki, kijana wetu kutoka hapa Meru, jirani hapa. Nikimalizia kwa broad based government, kwa broad based government, kwa broad based government, sisi tunajua ni sehemu ya hiyo serikali yetu. Kuna manjamaa wetu hapa Meru, wazee ambao tunaheshimu sana. Wazee pia ni Wanjuri Ncheke. Mmoja anaitwa Honorable Peter Munya Gatirao, mwingine anaitwa rafiki yako Franklin Mithika Linturi. Kwa hiyo broad based government ile ambayo umeingiza marafiki zetu viongozi wote wa Kenya, Mithika Linturi na Peter Munya Gatirao waingie hapo, waingie hapo, waingie hapo. Asante Your Excellency, na Mungu akubariki sana. Pigia rais wetu makofi mazuri.
Mimi nimeona kweli, nimekubali sasa muko na nimekubali. Huyu muungwana ni governor, si ndio? Na kwa sababu ameongea vizuri, na mimi nataka nimwambie tu mambo mawili. Kwanza, hospitali ya Meru Referral Hospital. Kusema sasa kwa kweli hiyo hospitali iko chini kiasi. Mimi nakubaliana na wewe governor. Na kwa sababu hiyo mimi nitatuma watu wangu next week waketi chini na wewe na serikali yako, tukubaliane. Kwanza tunataka hiyo hospitali tuinue, tuweke pesa kabisa, ndio iwe ifike hiyo level 6. Kwa saa hizi hiyo hospitali ni level 6 kwa makaratasi, lakini on the ground nafikiri ni level 4, si namna hiyo? Kwa hivyo wewe governor, next week nitatumana wewe upangane na watu yangu ili hiyo hospitali vile umesema tuweze kuiinua na national government iweze kuchukua hiyo hospitali, ndio tuweke vifaa ya kutosha, tusimamie vizuri. Ile pesa unatumia pale usaidie hospitali zile zingine ambazo ziko hapa za level 4 na za level 5 zingine hapa Meru. Tumekubaliana? Jambo la pili, hii stadium umesema hapa, hii stadium nasikia iko na maji. John Paul huyu amenisumbua sana na hiyo stadium, kila mahali ananiambia hii stadium iko shida, na yeye ni kijana na vijana wanamuuliza maswali. Hawa watu wangu wakikuja next week, bwana governor, wakimalizana na hospitali watakuja na wewe mpaka kwa stadium hapa, ndio tuone vile tunaweza kufanya pamoja na wewe. Na wewe John Paul, wakati hawa watu wa stadium wanakuja, ukue hapa ndio ueleze vizuri vile maneno inatakikana kuendelea. Tumekubaliana? Ya mwisho, amenieleza ya kwamba kuna wazee wawili wa mji huu, Peter Munya na rafiki yangu Franklin Mithika Linturi. Hawa viongozi wawili tayari wako na mazungumzo na mimi na tuko na kampango. Nyinyi tulizeni poli, mambo iko sawa sawa. Tumekubaliana? Tuko pamoja?